Kwa majina naitwa Potpoti Yusuf Ndanga na dhamana ya kuwa katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa bar na kumbi za burudani Tanzania, nikimaanisha UBAKUTA Taifa. Ni waasi wa Tanzania. Nchi yetu imeingia kwenye janga. Kila mtu asiwe msemaji. Sisi tunasikiliza maelekezo ya serikali kuu. Nimesikia kuna baadhi ya mbunge ameongea jana bungeni, ameshauri, ameongea kwa mtazamo wake. Lakini bunge kama bunge ni chombo ambacho tunakiheshimu kwenye nchi yetu na ndio kinachotunga sheria. Hivyo sisi kama vyama tunasubiri tamko rasmi la serikali dhidi ya biashara hizi za bar zifungwe au ziendelee kuwepo katika kuleta pato la uchumi wa nchi yetu kupitia sekta binafsi. Sasa kila mtu akiwa anatoa tamko nafunga, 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 sio utaratibu. Utaratibu wa nchi unaendeshwa kwa mamlaka ya nchi. UBAKUTA tupo kwa kuiheshimu serikali kuu na tupo kwa kusikiliza maelekezo ya serikali kuu. Na sasa tupo kwa kusikiliza maelekezo ya Wizara ya Afya katika kuwahamasisha wanachama tunaowasimamia kwenye maeneo yao ya biashara wafate taratibu ya miongozo ya afya chini ya wizara. Lakini pia nimepata malalamiko ya ukomo wa muda kutoka wilaya Ileje chini ya andiko la mkurugenzi. Mimi kama UBAKUTA Tanzania niseme kwamba kila wilaya, kila mkoa, kila kata ina taratibu zake kisheria. Yeye kama mkuu wa wilaya kupitia wilaya Ileje ameona kupitia vikao vyake vya ODC na baraza lake la madiwani la wilaya anayesimamia wameitunga sheria hiyo. Sisi hatuwezi kuingilia isipokuwa ifatwe. Na mkuu wa wilaya Iringa naye ametoa tamko kwamba wahudumu wote wavae maski, na sisi tunasema kama chama wamsikilize mkuu wa wilaya. Yaani vipo vitu vitakuja ambavyo vitaendelea kutusaidia kujikinga na janga hili, basi tuwasikilize viongozi wakuu kupitia sheria za mamlaka ya maeneo waliopo. Ndugu zangu wafanyabiashara, hili ni janga la kidunia, hili ni janga la Afrika na hili ni janga la taifa kwenye nchi yetu Tanzania. Tusichukulie mzaa. Wapo watu wanatumia fursa za gonjwa hili la corona kuwachafua wenzao kibiashara. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha UBAKUTA Tanzania siungi mkono mfanyabiashara yote anamchafua mwenzake. Nikimgundua na kumbaini, hatua kali za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Lakini pia nitumie fursa kuwaasa na kuwashauri wafanyabiashara wote wa bar na kumbi za burudani Tanzania. Tulishatoa matamko ya kuelekezana na kutoana miongozo, tuyazingatie. Kila bar ihakikishe ina sanitizer, kila bar ihakikishe na ndoo ya maji tiririsha na sabuni. Lakini mhudumu kabla hajafanya jambo lolote ahakikishe mhudumu mwenyewe amepata maski, amevaa gloves na amepaka sanitizer. Lakini pia mteja yoyote kabla hajapata huduma ni lazima hivi vitu viuatilifu awe amevitumia kama maji tiririsha pamoja na sanitizer.
Jina naitwa George Joseph Koyamba, ni meneja mkuu Juliana Pub, Juliana Bar. Ningependa kukanusha uvumi ambao umeenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikizungumza kwamba Juliana kuna corona na sio sehemu salama. Napenda kukanusha taarifa hizi kwa sababu baada ya kufuatilia kama uongozi tumegundua kwamba hizi taarifa zinasambazwa na wale wapinzani wetu katika biashara ambao wameshindwa kutengeneza mazingira ya kuweza kuwavutia wateja wao katika mazingira husika. Hivyo mimi kama meneja mhusika mkuu napenda kukanusha taarifa hizi kwamba sio za kweli na mpaka saa hizi Juliana ni salama. Kwanza tuna kipima joto ambaye inaitwa ni thermogun kwa ajili ya kucheki joto la kila mtu anayeingia, na kila mtu ambaye tukuta na tatizo basi tunamrudisha pale. Lakini ukisharuhusiwa kuingia ndani basi pale utakutana na maji ya kutiririka pamoja na sabuni, na baada ya hapo utasanitize mikono, na baada ya hapo utaruhusiwa kuingia ndani na kuweza kupata huduma.
Hii sisi ni kama kazi. Unavyomuona mwalimu, daktari, na sisi ni kazi kama kazi zingine. Leo itakavyofungwa Juliana imeniathiri mimi na familia yangu kwa sababu moja au nyingine. Mimi Juliana nafanya kazi, nalipwa mshahara, nasomesha watoto, nalipa kodi ya nyumba, nalea wazazi wangu kijijini.
Kwa sababu ya hapa Juliana nafanya kazi. Isitoshe mimi ni binti, nimeepuka vishawishi vingi huko mtaani. Nafanya kazi hapa, tunalelewa hapa. Leo ikifungwa imeniathiri mimi pamoja na familia yangu.